Makubaliano haya yamejikita katika nyanja zote. Kwanza kutafuta wadhamini, lakini pili kushirikiana kuendesha ligi, ikiwemo kupanga ratiba kwa pamoja na usimamizi wa ligi kwa pamoja, ambapo wao watateua timu ya watu ambayo itashirikiana na chama cha mpira wa kikapu kuendesha ligi yote ya msimu huu. Na pia kutakuwa na juhudi za kukuza kikapu kwa kuendesha programu ya kukuza vipaji kwa watoto wadogo. Ligi yetu ya mpira wa kikapu inatarajia kuanza tarehe 22 mwezi huu wa 7, ambapo itashirikisha timu 12, 9 za wanaume na 3 za wanawake. Kwa hiyo kupitia juhudi hizi tunatarajia kupata udhamini ambao utawezesha ligi yetu kwenda vizuri mpaka tutakapompata bingwa wa mpira wa kikapu mkoa wa Mwanza.
Kwenye zawadi tutaanzia mshindi wa kwanza kwa wanaume ni milioni 1 na mshindi wa kwanza kwa wanawake itakuwa ni 500,000, lakini washindi wa pili wote watapata zawadi ya 300,000 tatu, kwa maana ya kwamba tunaita ni kifuta jasho. Zawadi hizi tunazoziweka tumetumia neno kuanzia. Kwa nini tunasema kuanzia? Kwa sababu tunatarajia kadri tunavyoendelea sponsors watakavyokuwa wanaongezeka, tutakuwa na wigo wa kuongeza zawadi yetu kadri ambavyo tutakuwa tunaenda. Na tumejipanga vizuri kusimamia hii ligi iwe ligi bora.
Sisi kama The Cask Bar and Grill tutadhamini sehemu kubwa ya ligi ya MRBA Mwanza, na mchanganuo utatolewa katika vikao vijavyo vinavyokuja. Lakini The Cask Bar and Grill tumejipanga kufanya ligi ya MRBA kuwa bora na ya mfano katika ukanda huu wa Ziwa Victoria na mikoa ya jirani.
Nirudie tena kuwapongeza wadau waliojitokeza, lakini pia nitoe wito sasa kwa wadau wengine mbalimbali waje kuisapoti basketball. Kwa sasa serikali inazidi kutoa kipaumbele kikubwa sana kwenye eneo hili la michezo, ikiamini kabisa ni sehemu ambayo vipaji vitaendelea kulipa na vipaji vitaendelea kutoa ajira kwa vijana wetu.
BMG pamoja daima.